Mimi naambia Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, anza kukampeni sasa, wachana na mambo ya AU, anza kukampeni 2027 presidency yako, kwa sababu William Ruto ana mafans, William Ruto ana sera, William Ruto hatakuwa 2027 kulingana na prophecy ya Pastor Ezekiel. Watu wamechoka na William Ruto bwana. Hauwezi tupandishia bei ya nini, bei ya mkate, utupandishie bei ya maziwa, utupandishie tax ya magari na upandishe mpaka tax ya rent. Na mimi nahimiza watu wote wenye magari, sisi wenye magari hatutakubali, na mara kwa mara sisi wenye magari hatuendi maandamano, lakini sisi wenye magari sasa nawahimiza hivi, lazima tukutuke na lazima tuamuke tufanye maandamano, maandamano ambayo inaitwa ngaje ile maandamano? Tunaamuka na gari zetu, tunaenda kwa highways zote, major highways, tunaenda Jogoo Road, tunaenda Mombasa Road, tunaenda Thika Road, tunasababisha jam, tunapark gari zetu hapo na tunaziwacha hapo. Hiyo ndio maandamano yetu, kwa sababu haiwezi kuwa tunapandishiwa mafuta lakini tumenyamaza tu. Tupandishiwe bei ya number plates, tumenyamaza tu. Tupandishiwe bei ya kubadilisha gari rangi, hatukufanya kitu. Sasa tena tupandishiwe bei, tuwekewe tax ya kukuwa tuna gari. Kila mwaka unalipa 100,000, kila mwaka unalipa 80,000, kila mwaka unalipa 50,000. Hata matatu tunawahimiza, nitawaambia tarehe, nitawaambia tarehe ni lini, munifuatilie kwa makini sana. Tutatoka na gari zetu, tutazipark na tutaziabandon kwa barabara zote, iwe ni Ngong Road, iwe ni huko Westlands, ile barabara inaitwa aje huko, barabara zote, iwe ni Nakuru, tuna block mpaka Gachagua ashindwe kusafiri, mpaka ma MPs wote washindwe kusafiri, na mpaka William Ruto ashindwe kusafiri, kwa sababu hii ujinga imefika mwisho na hatutakubali tena. Kwa hivyo wananchi wenye magari kama mimi, kaeni rada, nitawaambia tarehe. Asanteni.